Mimi sikuwa bassist wa Glorious before.
Yeah.
Mimi nilikuwa ni msindikizaji wa bassist wa Glorious.
Msindikizaji wa Glorious.
Umenisoma?
Yeah.
Changamoto ambayo ilikuwa inatokea sasa kwa Mfelo ni moja.
Yeah.
Glorious imeanza, mimi naiangalia hivi. Yaani mimi kila siku naenda mtazamaji tu brother.
Okay. Ulikuwa mtazamaji tu. Ndugu mtazamaji.
Yani mtazamaji, msindikizaji. Na uzuri mmoja walianza katika mazingira mazuri bwana.
Okay. Eti walianza vizuri sana wale watu.
Yeah. Brother, asubuhi ukifika pale nini chai, mchana mzee unakula chakula kimoja kama cha buffet hivi mzee brother.
Eh.
Sasa sisi tunakaa ghetto.
Yeah.
Tukae ghetto kweli wakati tunajua kuna nanili ofa ya bure kule.
Na uzuri mpaka msindikizaji alikuwa anakula.
Brother, yani hadi mimi nilikuwa nakula. Sasa kile kitu kikawa kama tabia.
Yes. Okay.
Baadaye wakaona aka kamchezo aka wakaanza kusema bwana watu ambao hawahusiki na Glorious wasio wanakuja.
Eh. Eh, eh. Eh. Wasile.
Kaona hey, hii ngoma nzito hii.
Eh.
Nikaambia fresh. Basi mimi nilijisikia vibaya kweli.
Yeah, of course.
Sasa kwa hiyo mimi siwezi kwenda tena, itakuwaje?
Yeah. Yeah.
Brother akawa ananiacha ghetto, anaenda zake yeye wapi?
Yeah.
Kwenye mazoezi ya Glorious Vingunguti.
Glorious. Yeah, yeah.
Sasa kila akienda yeye kwenye mazoezi yeye ndo anashika program. Kile mimi nikawa nikienda mara moja narudi mara ya pili.
Yeah, yeah.
Nikirudi mara ya pili tena, yani ni zimepita labda wiki mbili.
Mara ya pili. Yeah.
Kwa hiyo nikawa nasikiliza program kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo kile ninachokisikia kinakaa.
Mm-hmm.
Sasa baadaye wakawa wananiona jamaa anapiga bezi, lakini sasa bezi ambazo zilikuwa zinapigwa pale ni za tofauti sasa. Ni program.
Yeah.
Nyimbo zinaanza intro, unakuja bridge, outro.
Mm. Mm.
Mimi masuala ya intro na bridge sizijui. Kwa hiyo ngoma ikawa inaendelea vile vile.
Uzifahamu. Yeah.
Ngoma imeenda imeenda imeenda. Glorious wakawa wamepata mwaliko bwana.
Yeah.
Wapi? Kwa Pastor Mito ya Baraka. Wakaitwa pale. Sasa kuitwa siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumapili baada ya ibada ndo kuna praise and worship.
Yeah.
Afu Glorious ndo imealikwa.
Kwa. Yeah. Mm.
Bwana we, mimi nikapigiwa simu tu na Mabisa.
Yeah. Eh. Eh.
Kwanza sio Mabisa, Mfelo akaniambia Imma, sikiliza.
Eh. Eh.
Jumapili mimi sipo, mimi Jumapili na kimeo na nani? Na Banana.
Mm.
Siwezi kuacha kimeo kule cha hela nikaenda huku.
Eh. Kule chaela.
Kwa hiyo cha kufanya, wewe nenda kanishikie.
Eh. Eh. Nishikie.
Umeona, mimi nitamueleza tu brother Mabisa atanielewa. Nikamwambia sasa brother mimi naendaje sijui program.
Eh. Eh. Eh.
Nyimbo si ndo zile ambazo uko unazisikia.
Zile sikiziaga.
Mbona kwenye mazoezi huko B-band unasikia tu na unapiga fresh.
Mm. Unafanya? Eh.
Nikamwambia brother kuna zile intro.
Yeah.
Nikamwambia usiogope. Nikamwambia fresh.
Usiogope. Mm.
Bwana Jumamosi napigiwa simu na Mabisa ananiambia Imma, mdogo wangu kwapi?
Mm. Eh.
Nimepewa namba yako na Mfelo. Sasa sikia, utavaa suruali nyeusi na shati jeupe.
Eh. Jeupe. Ndio zilikuwa sare zetu hizo za miaka hiyo.
Tukutane Mito ya Baraka kama kawaida yani. Tumefika pale kwa Mwakibolwa.
Mm. Yeah.
Nakumbuka wamealikwa sasa ndo tunaenda kuanza.
Mm.
Nikawa sielewelewi brother.
Yeah. Mm, mm.
Nakumbuka jamaa mmoja sitaka nimsahau, brother, my brother Daniel Kibambe.
Yeah, okay. Yeah, yeah.
Mungu namuombea sana, nampenda sana brother.
Mm. Yeah, okay.
Hatari.
Yeah.
Lakini tunamshukuru Mungu that day Daniel alinipa moyo, ananiambia usijali, unaweza, unafanya.
Mm. Mm, mm.
Fanye, mbona rahisi tu, piga chords tu, yani hizo hizo.
Nenda rahisi.
Mimi niko na wewe hapa.
Mm.
Nikaanza brother.
Okay.
Nakumbuka tupiga Niguse, kaja Roho, ndo zilikuwa ndo nyimbo zetu hizo.
Mm. Ero. Ero.
Yeah, Zuku. Hatari sana ile Zuku baba.
Hatari sana. Kilikuwaje baada ya kwenda kupiga pale?
Baada ya pale Mabisa alikuwa bado hajanikubali.
Eh.
Unajua Mabisa mpaka akukubali kiukweli, yani take a time.
Ah. It's take a time.
Na kipindi kile kweli nilikuwa nazingua, yani nilikuwa napiga bezi lakini haina toni na mambo mengi, yani haueleweki unafanya nini yani.
Mm, mm. Of course. Mm. Yeah. Eh.
Lakini nawe umo ndani yao.
Umo kabisa kabisa. Mhm. Ikaja.
Sikuambiwa nije mazoezini, wao wakaendelea kufanya mazoezi kama kawaida na mimi nikaendelea kukaa ghetto kama kawaida.
Yeah. Kawaida.
Bwana we, kipindi kile Msama anafanya matamasha yake wapi? Diamond Jubilee.
Diamond Jubilee. Yeah.
Mabisa akatafuta opportunity ya Glorious kwenda kuhudumu pale.
Kwenda kuimba kwa. Yeah.
Ikapatikana.
Yeah.
Kama kawaida, siku ya Jumapili ni gigi la Mfelo. Mungu ambariki sana Mfelo, alikuwa analea maono ambayo alikuwa hajui mwanzo wake na mwisho wake ni yapi.
Kabisa kabisa. Mm.
Nikapigiwa simu Jumamosi usiku kama kawaida, mdogo wangu uko wapi?
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Sasa kesho tunavaa shati jeupe na suruali nyeusi.
Pe suruali nyeusi. Sawa sawa.
Afu ukiangalia ile suruali mzee ilikuwa ni kubwa, afu ni suruali ambayo nimemwazima binamu yangu, huwezi amini. Binamu yangu kiuno chake ni 33 kama sio 34.
Eh. Tatu. Eh, eh.
Mimi 30. Unapata picha hiyo?
Vitu viwili tofauti kabisa.
Baba unatakiwa uchomekee na mkanda.
Uchomekee hapo ya.
Hebu pata picha.
Hapa mbele lazima inafungana fungana fungana hivi.
Yaani kuna namna ile mikunjo inakujaga hivi ya.
Okay. Uh-huh.
Umenisoma?
Yeah.
Bwana we.
Nikafika pale wakanicheki wakaona hapa issue.
Mm. Mm.
Nikaitwa t-shirt la Glorious kubwa.
Okay. Kubwa.
Kaambia brother, ile alinitoshi tena, aliniletea Dani.
Si. Yeah.
Ile alinitoshi, mimi nitavaa hivi hivi fresh.
Fresh.
Ikafika muda wa kupanda pale. Sasa nimekuwa confused kwa sababu sijawahi kuhudumia maelfu ya watu kama ya pale Diamond Jubilee.
Kupanda, yeah. Ya watu. Okay.
Kwa hiyo ile nilivyoona hivi akili yangu ilihama.
Yeah.
Kwa hiyo hata siwazi kwamba kuna huduma hapa, natakiwa niulize nyimbo gani.
Ukachanganyikiwa. Mm. Mm.
Kwa hiyo nimekaa zangu, inaitwa Glorious, hata sielewi. Dani ananiambia wewe twende. Kapanda pale mzee natetemeka hivi.
Yeah. Yeah.
Yaani ushawahi kutetemeka brother?
Mm. Yeah, sana, sana.
Nilitetemeka hivi, yani ndo, yani sijui nielezeje.
Mm. Mm.
Nakumbuka Harris Kapiga ndo anatukaribisha sasa, amemaliza tu pale.
Mm. Mm.
Tukakaribishwa, ikaanza nyimbo ya alianza Angel.
Mm.
Umeona, alianza Angel ile roho kama kawaida.
Mm. Yeah. Kama kawaida.
Brother, huwezi amini nilikuwa sijui key ziko wapi za bezi, na ni kweli nilikuwa sijui nyimbo iko kwenye key gani.
Yeah. Yeah. Iko kwenye key gani? Mm.
Ila Roho Mtakatifu alipeleka mkono direct kwenye ile ile position.
Tifu inayohitajika.
In the first time nilipiga bezi vizuri, na ndio ilikuwa ndo tiki yangu ya kwanza.
Mm. Nzuri.
Na Diamond Jubilee pale brother.
Yeah, Diamond Jubilee, yeah.
Nakumbuka nilishika tu mwendo.
Yeah.
Yani it was amazing brother. Yani sitaka nisahau hiyo siku.
Yeah. Sawa, yeah.
Mwisho wa siku bana, nikaanza kwa mara ya kwanza naambiwa na mabisa, sasa dogo, wiki ijayo kuna zoezi uje.
Mm.